Yoshua mlango wa kwanza mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 9. Yoshua mlango wa kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 9. Yoshua mlango wa 9 wa kwanza, mlango ule wa kwanza mpaka ule wa 9. Nisome katika jina la Yesu. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka uvuke mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapo pakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwambia Musa. Tangu jangwa hili na milima na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa macheo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen. Naomba tukae. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jumapili iliyopita tulianza jira la utatu, tukaona Mungu kwamba ni mmoja katika nafsi tatu. Na leo tumepewa tena kichwa kikuu kinachosema tuyashike sana maungamo yetu. Na siku ambayo ni siku tunayoadhimisha kuungana kwa makanisa saba ya Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania mwaka ule wa 1964. Tunaona baraka ambazo tumepata katika kuungana kwa makanisa haya saba yaliyoletwa na vyama mbalimbali vya kimisionari hapa Tanzania. Na Katika hayo makanisa yaliyoungana, mafanikio yake makubwa tulio nayo mpaka sasa tuna dayosisi 28. Hii ni kazi ya misioni, jinsi ambavyo imefanyika na jinsi ambavyo kwa kuungana kwao wameweza kuliunganisha kanisa likawa kanisa moja lenye imani moja, ili wapate kusimama na kushinda maadui wanaolishambulia kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa hiyo katika kichwa hiki ambacho tumepewa kwamba yashike sana maungamo yetu, tuangalie kwanza ungamo ni nini? Ungamo ni nini? Katika katekismo ndogo ya Dr. Martin Luther ana sehemu ya ungamo ambayo anauliza pia ungamo ndio nini? Kwa wale ambao ni wanafunzi wa mafundisho ya kipaimara wanafahamu kwamba ungamo ndio nini. Anasema ungamo lina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni mtu kuungama dhambi zake, na sehemu ya pili ni mtu kupokea ondoleo la dhambi kwa mtumishi yule ambaye amesimama kwa ajili ya kutangaza ule msamaha na kukutangazia msamaha ili upate kuwa umesamehewa. Na Dr. Martin Luther ameweka ungamo hili vizuri kwamba unapokuja kuungama dhambi zako, unaposema dhambi yako kwa mtumishi, unasubiri kupokea tangazo la msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati tulipoingia kwenye ungamo, tulimaliza kuungama kwamba mimi nimekutenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, nimekukasirisha mara kwa mara. Unamwambia Mungu, nimekukasirisha mara kwa mara, ningestahili adhabu yako, lakini kwa sababu ya rehema umenihurumia. Basi unapomaliza kutaja dhambi zako kabisa, unamaliza, unasubiri kwamba upate kupokea sasa msamaha. Mchungaji au mtumishi aliyesimama kwa zamu anakutangazia kwamba ikiwa ungamo hili ni la kweli na tukitaka, sio kwamba tukitaka, yani ukitaka weka nafsi yako, lakini tukitaka, kwa kuwa ni wengi, tukitaka pamoja na yule anayetangaza msamaha kwamba na yeye yumo ndani ya ungamo, kwamba yuko naye ndani ya msamaha wa Mungu, tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi, basi kwa agizo ya neno la Mungu na kwa mamlaka kweli zimekuumiza na umekwenda mbele za Mungu kweli, na Mungu akasikia kweli, msamaha unaopokea ni wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tusicheze na eneo hilo.
Inanena mema, damu ina. Watoto, inueni mikono yenu juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nasogea mbele zako wakati huu na majira haya. Ee Bwana, ninakushukuru umenikumbuka kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Ee Bwana, ninaomba na kupokea bahasha hii kwenda naye nyumbani, nitaandika hitaji langu. Naomba unisaidie, naomba unisaidie kwenye masomo yangu, kwenye elimu yangu, kwenye darasa langu, ukanisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, Ukanisaidie nikafanye vizuri kwenye masomo yangu, kwenye masomo yangu. Sitakuwa wa mwisho, nitakuwa wa kwanza, nitakuwa wa kwanza katika jina la Yesu. Ee Bwana, naomba uniandae, naomba uniandae kwa wiki nzima, kwa wiki nzima, kila siku jioni kabla ya kulala nitashika bahasha yangu, nitaomba, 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 nitaomba mpaka mbingu ifunguke, mpaka ardhi isikie. Na Jumapili nitakuja na bahasha yangu, nitakuja na kibebeo changu katika jina la Yesu. Tena Jumapili naomba uachilie kibali kwa ajili yake, akafanye vizuri kuanzia muda huo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana Yesu na kufadhili. Bwana Yesu anakupa amani yake. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hii Jumapili uje nayo, sawa? Tutaomba kwa ajili yako. Na kama mzazi yuko hapa, pokea alafu mkabidhi. Ikifika Jumapili mkumbushe, waambie baba, dadi, mami, naomba bahasha yangu niende nayo kwa ajili ya kuombewa, na Mungu atafanya katika jina la Yesu. Amen.